Ulemavu sio mwisho wa maisha na ulemavu sio ugonjwa. Ulemavu ni fursa, unaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine na ukawa ni msaada kwenye jamii yako. Kwa majina naitwa Lucy Julius Shirima, ni binti mwenye ulemavu wa viungo. Nilitamani kuja kuwa mwanajeshi, ila kulingana na hali yangu niliyokuwa nayo sikuweza kutimiza ndoto zangu. Tokea nimejiunga kwenye mchezo huu nimekuwa mwenye furaha, mwenye kuweza kujitegemea, mwenye kuweza kutembea sehemu mbalimbali na mwenye kuweza kujifunza vitu mbalimbali na kuwa na marafiki tofauti. Bado jamii ina tamaduni potofu au mila potofu kwamba mtu mwenye ulemavu hawezi. Sio kweli, mtu mwenye ulemavu anaweza akiwezeshwa, hasa kwenye hizi klabu zetu za michezo, wakiwezeshwa wanaweza kufika mbali, wanaweza kufanya vitu vyao. Kwa mfano kama mimi hapa na wenzangu wengine tulio hapa tumejiunga tu kwanza, tokea tumeanza michezo hii, tumeanza tukiwa mashuleni na tumekua, lakini vile tulivyokuwa tunazidi kukua, mchezo huu umetuwezesha sisi kujitegemea na imetuongezea elimu, usubutu, kujiamini na kuona ulemavu sio kikwazo, bali ulemavu ni kama fursa ambayo inaweza kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kumbe kuwa na hali hii ndio imenipelekea nisiweze labda kwenda kwa bibi mzaa baba, nisiweze kuwa na mashangazi. So ni tukio liliniumiza, lakini baadaye nilikuja kukubaliana na ile hali, na kitu nilichofanya ni kupambana na kufocus kwamba kutaka kuwaonesha kwamba mimi ninaweza na nitafaulu na nitafika wengine walipofika na zaidi yao. Dunia sasa hivi inamtaka mtu mwenye ulemavu mwenye kitu. Haitaki mtu ambaye hana kitu wamsaidie. Ukiwa na kitu watu watakushika na watakutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini ukikaa wewe mwenyewe ukijinyanyapaa lazima utanyanyapaliwa. Lakini ukijikubali, ukainuka, ukapambana, lazima watu ambao wataguswa, wataona na watakusogeza hatua nyingine. Waweke miundombinu ambayo itakuwa usawa kwa wote, kama sasa hivi tunavyosema usawa kwa wote. Ninapofika pale niwe huru kama mtu mwingine, niingie ofisini, niongee swala langu, nitoke. Hivyo itanipa mimi urahisi kushiriki mambo mengi zaidi. Lakini unakuta zikitokea fursa mbalimbali za kwenye jamii yetu mtaani, mimi saa nyingine inawezekana nisiende kwa sababu moja. Ninajua hata kama nikifika pale nitakaa tu nje, wenzangu wataingia ndani au wataenda wapi, wana uhuru, lakini mimi kila kitu lazima nihitaji msaada, ambapo mimi sasa hivi sitaki kila kitu nifanye msaada. Nataka miundombinu ambao mimi mwenyewe nitafika kama mtu mwingine, nitakuwa huru. So lazima kusumbua sumbua mtu kila saa, naomba hichi, nataka hichi, nafanya hivi. Hivyo ni vikwazo vinavyosababisha tusishiriki kwenye masuala ya kijamii.